Gilly Bonny Online TV.
Waondoke. TBC tunawapa dakika 15 muhame viwanja hivi. Tumechoka kuonewa na tumechoka kufanywa wapumbavu. TBC mna dakika 15 kuondoa vyombo vyenu uwanja huu. Peoples! Sasa ndugu, tulia, tulia Mbagala, tulia Dar es Salaam. Hawa wataondoka. Sasa wakati wanaondoka, sisi tuendelee na mkutano wetu, sawa sawa. Peoples! Sasa ndugu wa Dar es Salaam, naomba kuwatambulisha kwenu rais wetu mtarajiwa na makamu wake ambao wamepewa mamlaka na bendera ya chama chetu kuipeperusha kuelekea uchaguzi wa tarehe 28. Naomba nimtambulishe kwenu rasmi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Mheshimiwa Salum Mwalimu. Sasa naomba basi katika kuokoa muda na kwa uharaka huo, Mheshimiwa Rais, tafadhali naomba ukae. Niombe nichukue basi nafasi hii kumtaka makamu wa rais mgombea Mheshimiwa Salum Mwalimu atoe salamu fupi sana, kisha mwalike rais wetu aweze kuongoza kikao hiki, atoe nafasi na msimamo wa chama kuhusu tunakwendaje kwenye uchaguzi huu. Mheshimiwa Salum Mwalimu, karibu sana.
Peoples! Peoples! Watu wa Mbagala, watu wa Mbagala, TBC wasituondolee focus ya mkutano tukakosa uhondo wa ujumbe, si ndio? Wale wameshapewa maelekezo waondoke, na naona ndo wanajikunja kunja kuondoka. Hatuna watu wa Mbagala, hatuna sababu ya kuendelea kuangalia kule halafu tukapoteza fursa ya kusikiliza ujumbe murwa kutoka kwa rais wetu mtarajiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo ninawaomba sana tuendelee na mkutano, sawa sawa. Waheshimiwa viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa taifa Kamanda Mbowe, Mheshimiwa rais wetu mtarajiwa, bosi wangu, rais wangu Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Katibu Mkuu John John Mnyika, pacha wangu, na waheshimiwa viongozi wote ambao wako katika jukwaa hili pamoja na katika viwanja hivi vya Zakhem. Sasa mimi ninaitwa Salum Mwalimu na ninagombea kama mgombea mwenza wa Mheshimiwa Lissu katika nafasi ya umakamu wa rais. Sasa ndugu zangu, kama ambavyo mwenyekiti ametueleza, Mheshimiwa Rais wetu ana tamko zito la kulitoa, si ndio? Ana tamko zito la kunini? Tuko tayari kumsikiliza.
Na mtazamaji wa TBC1 unafuatilia matangazo hayo kwa kile ambacho uongozi wa Chadema wamekizungumza pale wakitaka TBC tuweze kuondoka katika viwanja vile Anwar Mkama, lakini ndio ufunguzi rasmi wa kampeni. Chadema wameanza hii leo, lakini kesho tunatarajia pia Chama cha Mapinduzi watafungua nao pazia kuashiria kwamba wanaanza kuzitumia hizi siku 63 za kampeni ili kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba tarehe 28 mwaka huu.
Naam. Naam. Kabisa ni mwanzo wa kampeni na naweza nikasema ni kumekucha. Niseme kumekucha kwa sababu ndo kampeni ndo zimeanza hivi sasa. Watu wanataka kufahamu kile ambacho kipo katika vyama, katika ilani tumezungumza hapo mapema, lakini kama tulivyozungumza takriban mikoa 7 itakuwa na mikutano mikubwa ya ufunguzi ya kampeni. Dar es Salaam tumeona hii leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado inaendelea na kampeni na mkutano wa kwanza, lakini pia tunataraji pia kuona Dodoma Chama cha Mapinduzi ambapo mgombea wake rais Daktari John Pombe Magufuli pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, wengi wanataraji kusikia mengi kutoka kwao, lakini hivyo hivyo pia tunataraji pia kusikia kwa Profesa Ibrahim Lipumba wa CUF kwa Mtwara, bila kumsahau Cecilia Manga wa Demokrasia Makini, bila shaka bila kumsahau Queen Sendiga wa ADC, lakini pia viongozi mbalimbali ambao watakuwepo, kwa mfano Hashim Rungwe atakuwepo Kigoma, lakini nikiangalia hapa Yeremia Maganja atakuwepo wa NCCR, huyu atakuwepo Dar es Salaam na watu wengine. Kwa hiyo tumeanza hivi, na hii ni demokrasia, lazima watu wapate taarifa, lazima watu wajue kile ambacho chama kinafanya, lakini ni demokrasia na tunahitaji pia kusikia mengi sana kutoka kwao.
Ndio tumeanza
Kwa hiyo kama ilivyo kawaida TBC, sisi shughuli yetu itakuwa ni moja tu, kuwapatia wananchi kile ambacho kinatokea katika maeneo mbalimbali kwa ukweli na uhakika, na wapate taarifa za kina, aridhio na vipindi vingine mubashara kama hivi. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu na tutaendelea kulifanya.
Na sisi tutakuwa hapa muda wote na tukihakikisha kwamba kila chama kinapata fursa, Watanzania wakaona wakasikia kile ambacho wamekiandaa, sera zao, ilani yao, kile ambacho wanatarajia kwamba iwapo wananchi watawapa ridhaa basi wataenda kukionesha katika miaka hiyo mitano ambayo wanaomba wakaiongoze nchi.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi lengo letu kama TBC tutaendelea kusimama katika misingi hiyo kuhakikisha kila chama basi kinapata fursa kama ambavyo tumeanza na Chadema, lakini kesho tutaelekea kwa Chama cha Mapinduzi na tutaenda mahali pote kuhakikisha kwamba hasa hawa wagombea wa urais wa vyama kutoka vyama 15 ambao wamepitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi basi wanapata fursa ili kuweza kuzinadi sera zao, tuweze kufahamu wamejipangaje, wamejiandaje kwa miaka mitano ambayo wanaomba wananchi wao waweze kuwapa ridhaa.
Maeneo mbalimbali kabisa.
Lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikisisitizwa sana hata pamoja na jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba kampeni zinafanyika za kistaarabu, za kiungwana, kuhakikisha basi tunaendelea kudumisha hali ya amani pamoja na mshikamano. Tanzania ni nchi ya amani, kwa hiyo tunatarajia kwamba wanasema kwamba yapo maisha baada ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri na CTBC tutakuwa hapa mtazamaji, tukiendelea kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika siku hizi 63 muhimu kabisa za kampeni kuelekea pale Oktoba 28. Kwa niaba mwenzangu Anwar Mkama, mimi ni Elizabeth Mramba, tunakutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyofuata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.